Sema mwanangu anazingua bana. Kwa yule demu vipi sasa mpaka leo maana sikuelewi.
Demu yupi huyo?
Si yule demu mwanangu pale kati pale anajitia na sahau vipi wewe?
Ah, da. Shakwambia demu achana naye bro. Yule demu wewe umwezi. Ile miziki mingine. Wewe unajua mademu mwingine wa kuwatafuta paka ufuate yule, yule atajipesa. Wewe hela unayo kumpa yule babu.
Kwa hiyo mwanangu unaona mimi sina hela.
Mimi sina kujua bwana. Wewe una hela kumpa yule.
Mimi nilikwambia mwanetu yule demu anamtaka. Leo siku ya ngapi?
Huyu mwanangu, yani mwanangu kwa hiyo unatukataa sio ana.
Mapu unazingua Mapu.
Da, unaona unamsikiliza huyu bwana. Unajua nini kuhusu mapenzi?
Hata kama
Kwa mapenzi unayajua, mapenzi yanahitaji matunzo, mtoto mdogo. Unajua nini bwana? Wewe sikia. Yule demu achana naye. Mimi kuna mtoto mmoja hivi naye mkali mzuri mzuri vile vile ambaye unaenda naye wewe. Si umeelewa? Yule hata kama nikikuletea hapo.
we na mimi sawa tu.
Alafu oae, sikia, nikwambie kitu.
Sio sikia.
Subiri basi, yani nisikilize basi kwanza. Usichokijua mimi ni mpenzi wangu. Si umeelewa? Katokea kunielewa mimi. Kwa hiyo dogo anataka kuingilia kati, yani kuni overtake mimi. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mpenzi utampata wewe brother.
Yule aachane naye. Shamba tatafutia demu mwingine ambaye anaendana naye. Yule hamwezi.
Hamna bwana, wewe unatukazia tu bwana.
Ah.
Mapenzi kitu gani?
Afu demu mwenyewe atampata yeye.
Da. Ndio kama mnanichanganya sasa hivi. Mimi ndo nishaongea, nishamaliza. Si umeelewa? Yule ni wa kwangu, atabaki kuwa wa kwangu. Si umeelewa? Sasa kama mnamfuata mfuateni, lakini mimi nina imani kabisa hawezi kuwakubali nyinyi. Si umeelewa? Mimi ndo nishamaliza utumbo wote. Si umeelewa? Ah.
Mapu wewe ndo ulivyo Mapu. Mapu wewe ndo ulivyo kila siku.
Sema fresh mwanangu, hamna shida.
Dalili tu. Ni wao naliwe bwana, mimi ndo shafanya. Fanyeni vyovyote mnavyoweza.
Sema sio vizuri wala nini.
Huyu mshikaji yani mwangu nilikuwa na maana sana, kumbe ndo wale wale tunaye bwana. Ah.
Ah, kubwa huyo.
Eh.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Wewe mama fagia fagia.
Maana leo umelala sana ya.
Ah, wewe acha.
Hata kusema siku moja moja basi unanisaidia ukaamka mapema unisaidie kufagia fagia. Dadako mwenyewe unamjua tena.
Nimechoka. Ah, niga huyo.
Mkuu, shikamoo.
Marahaba.
Kama kawaida.
Bwana, fanya unachojua wewe. Yaani unipe kodi yangu. Kama umeshindwa unahama hapa sasa hivi.
Basi naomba unisaidie hata mwezi mmoja tu.
Mimi sitaki kusikia chochote, ninachotaka kodi yangu.
Niambie brother.
Freshi.
Vipi? Kuna mpya gani? Mbona kibegi kama hivi?
Nimetoka kwenye harakati zangu huko, kuna mazingira hapa na pale hapo. Na nimerudi mtaani.
Vipi kuna mali au?
Mama moto tu ndugu wangu, leo nimeposti sana.
Weka hapo tuzione. Ah.
Oh. Nimeposti leo. Ndio ndo iko hapo.
Weka mali hizo blaza.
Ndugu wangu. Kwa ndugu wangu, chagua hapo tambo.
Yeah.
Bi mkubwa unachagua hapo tambo hapo.
Eh? Hizi simu zote umezipata wapi wewe?
Sawa. Bi mkubwa chagua.
Unafanya kazi gani wewe? Simu zote hizi kwa unamiliki wewe. Na wewe unapenda vya bure sasa.
Ah, mama bwana, chagua simu bwana.
Uchague simu hapa ni dukani. Wewe unakuza hiyo simu unapata wapi?
Ah.
Nini
Blaza bwana, tembezeni hiyo sigara.
Una kazi gani wewe ambayo unataka simu zote hizi?
na force bi mkubwa.
Una force nini? Na mapanga aje kama Masai. Nishazaa Masai mimi humu ndani.
Unajua tena hapo katika mazingira yako kupiga piga ngeta.
Eh.
Lazima niwe napanga.
Yaani wewe nakwambia mwaka huu kama usipofungwa jela ukafia maisha ya jela wewe.
Blaza.
So mimi.
Chagua hapo, ngoja mimi niingie ndani
Simu zote hizi.
Blaza.
kwanza.
Chukua vitabu ingia ndani.
Ndani wapi kwa nani unaingia na mizigo yote hii? Ndani ipi wewe unayoingia?
Sinaingia ndani kwetu bi mkubwa.
Blaza, chukua ingia nazo ndani, bi mkubwa mimi najua.
Na simu zote hizi?
Kama umekataa kuforce basi ngoja niingie ndani.
Kadhaa kidogo bi mkubwa.
Eh, samahani.
Kamera na nani?
Wewe nini bi mkubwa wewe?
Hebu niache bwana, msikia nataka kamera mimi. Kama nataka kupiga picha ndani ya studio huko hawana wateja, wanasubiri wateja waende, nitaenda mimi. Lakini hizi simu zote za haramu hizi siwezi kupiga picha mimi.
Sikiliza kwanza bi mkubwa, nikwambie kitu. Umepata watoto wapambanaji, mtoto dada yetu malaya, blaza ndo kama vile, mtoto wako kama unavyonijua, mzee wa shipapi, sukari yao.
Ha? Kwa hiyo nyie hizi kazi zenu za kipumbavu na ndio neema hii, si ndio?
Ah bwana bi mkubwa bwana. Ah.
Wenzenu wote wanatafuta kazi huko mjini wakafanya kazi wakapambana vizuri, lakini nyie nimeza takataka kabisa, sawa sana hakuna. Mungu wangu jamani, umenipa nini mimi hiki? Si bwana, sina mtoto kabisa mimi. Wala ningeweza kufagia mimi hapa. Yaani sawa sawa na hakuna kabisa, sina mtoto. Bwana hata ningekuwa tasa kuliko na mitoto kama hii. Mwingine malaya, mwingine mwizi, mwingine ndo yes.
Sema tuachane na hizo mada za madeni. Tuongelee issue za pesa.
Eh. Tena ndio maneno.
Ehe, bwana nilivyowaona. Yaani nyumbani mmetoka hamjaosha vyombo, hamjafagia wala hamjachota maji. Nategemea nafanya kazi zote hizo.
Ushakuwa eh? Yaani unatoka huko ulikotoka hata salamu hamna, kuosha vyombo, kuosha vyombo, kuosha vyombo, kuosha vyombo.
Akishafikaga yeye tu hatuna raha.
Hamna la eh? Sasa kaeni hivyo hivyo. Yaani hapa mguu wenu mguu wangu mpaka nyumbani tutafanya usafi.
Wewe naye bwana, hebu ondoka naye bwana, kuosha vyombo bwana nawe bwana. Kumbe unakuja hapa maleo maleo. Nini na nini na nini, kumbe mama umekimbia kuosha vyombo.
Twende ukaoshe vyombo.
Nenda na bwana, nenda kuosha vyombo bwana.
Vyombo sitaosha hata baadaye.
Bwana sio na kelele bwana, ondoka naye bwana. Oa eh. Ndani.
Mbona duka fika hapa umenywea mwanangu?
Yaani wewe acha tena dogo jeuri huyo. Yaani Abdul huyu ni kaka yake, Abdul sio kamzidi umri, yaani hana hilo. Sema yaani kama misomo yake mama misomo yake ndo kama kawaida.
Kwa wanangu mnakuja mnakaa hapa maskani, kumbe nyumbani kwenu mnaosha vyombo bwana.
Ah, sasa mimi yule mbwa alokimbia.
Leo unaoshaga, hamna alokimbia.
Sio mimi, yule kafuata yule uone kuonekana naye bwana.
Wewe unaoshaga bwana, si useme tu.
Hamna, ni mkubwa wao.
Sema fresh, ngoja mimi niingie kati kwanza hapo.
Ah, basi poa, baridi tutasimama mishale.
Baridi bwana.
Poa, nitakukolo mwanangu.
Halo. Ya, njoo hapa kwenye hichi kimgahawa cha Mama Mary. Ya, utanikuta hapa. Pita hapo, kuna sehemu fulani kutoka hapo stendi, ingia kushoto. Kuna kimgahawa fulani hapa. Ya. Utanikuta hapa. Sawa. Unatumia nini?
Mimi kama kuna maji natumia, kama kuna soda natumia.
Una kinywaji gani?
Vinywaji vipo, si nikusaidie kinywaji gani?
Kaka.
Mimi niletee koka.
Sawa.
Baridi.
Na mimi niletee Fanta ya baridi.
Sawa.
Sasa Sendekwa.
Ndio.
Ni ya kukuita hapa. Nilikuwa na maongezi kidogo na wewe. Yeah. Kwa hiyo ndio maana nimekuita hapa ili tuweze kuongea.
Sawa. Umeona mpaka nimefika hapa. Na maana nimeitika wito na nipo tayari kusikiliza ulichoniitia. Kwa hiyo mimi niko free.
Sawa. Asante.
Asante.
Karibu.
Okay.
Unajua Sendekwa, unajua nimetokea kukupenda sana.